Nimeanza nikisema kwamba wametoka sehemu za town, kuna wengine wametoka sehemu za Ndalu, kuna wengine wanatoka tu hapa hapa kwetu kwa ajili wewe mtu wa Mungu popote ulipo uisikie neno la Mungu.
Siweke mahali naweza chukua hii mpaka hapa. Walimu si watasimama.
Na nataka nikaribishe, kama uko pale umekaa hapo una maswali yanasumbua wewe kichwa, tuko hapa na walimu wanajibu hayo maswali. Usongee, tutakupa kipaza sauti, ulize swali ulilo nalo na utaweza kujibiwa sawa sawa na mujibu wa neno la Mungu, ili ukaweza kufahamu Injili. Usipapase tu neno la Mungu kwamba ukisomewa Jumapili leo imekwisha. Hapana, tunataka ifikirie viumbe vyote. Kwa hivyo nataka nikaribishe Bwana Chairman akaweze kuanza kikao chetu cha siku ya leo akialika wale wengine ambao ni wahusika katika kongamano hili.
Kwa hivyo ninachukua fursa hii kuwashukuru wote ambao wameingia katika kikao hiki kwa ajili ya kuweza kutoa hoja zao na kuweza kusikiliza pia hoja zao. Kwa hivyo sitaweza kupoteza muda, ninaweza tu kumwalika Pastor Nixon ili aweze kutufungulia kwa maombi kirasmi, kisha tutaanza mdahalo wetu ama mjadala wetu wa siku ya leo. Na mjadala wetu wa siku ya leo unahusu ubatizo. Tunajaribu kufuatilia kuona ni ubatizo gani ambao ni halali na unakubalika kibiblia. Karibu Pastor Nixon.
Baba wetu Mungu ishe, wewe ni Mungu pamoja nasi kila wakati. Ndiposa ukasema ya kwamba ulipoondoka ukatuacha, ukasema ya kwamba nimewatuma mupeleke injili kwa kila kiumbe kinachokubali na kipokee njia, ili siku zinazokuja wakufikirie wewe. Mfalme ajabu, tumekuja hapa, tumekusanyika, tuko tayari kulisha kila kiumbe ambacho kitasonga mahali karibu hapa, ili kiweze kupokea ujumbe mpya kutoka kwako Mfalme uishe. Hakuna kama wewe Jehova. Tunapoanza mkutano huu tunaomba kibali chako kwamba kikatawale maeneo haya, kikainue watu wako Jehova, wasiojua njia wakajua njia leo kwamba wewe ni Kristo na ni Bwana Mwokozi katika maisha ya kila mmoja. Asante Jehova. Walimu wote ambao wamefika hapa, kuna wale wametoka Kitale, kuna wengine wametoka Ndalu, wengine Bungoma, wengine wapi sehemu mbalimbali. Mfalme tawala kila mmoja anaposimama hapa, tukanie moja ili mfalme wakufikirie wewe siku zijazo. Bwana wa amani awabariki sana. Mfalme uishe, tunasema asante. Tunapoomba haya mfalme, tunajua kwamba mwanzo wako na mwisho wako mfalme tunakutegemea. Asante Jehova. Asante baba wetu. Kuna yule ndugu naona ako njiani anakuja, kuna wengine wako nyumbani wanatarajia kufika hapa, kuna wengine wanatarajia kuja kupata makuu kupita hapa. Mfalme jambo lete ili tuanze pamoja nao. Asante Jehova. Kwa jina safi na Bwana kuamini.
Amen.
Asante.
Huyo amekuwa ni Pastor Nixon wa New Life Church kule Shangalamwe. Kwa hivyo nitaweza kuanza na utambulisho. Mimi mwenyewe naitwa Pastor Bernard Wawire na tuko mahali hapa na wachungaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Nitaweza kutaja tu majina yao na wataweza kuinuka wakipunga mkono kabla tujaanza mada. Niko na Pastor Nixon Barasa, ndio huyo mahali pale. Niko na Samuel Oyugi, Samson Oyugi ataweza kusimama aweze kuwapungia mkono.
Amen.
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 Huyo ni wa Israel Niniva kutoka Kitale. Tuko na Fred wa Macho, Pastor Fred Macho ambaye ni kutoka Siata. Pia ni mmoja wa wasomaji wetu wa maandiko mahali hapa, ataweza kuwapungia mkono.
Amen.
Niko na Ibrahim Viancho ambaye ni kutoka The Remnant Church kutoka Lessos kule Kitale. Tuko na pia na Amos Elijah, the Navigators Church, anatoka The Navigators Church kule Tiwani, Kitale.
Navigators.
Alafu tuko na Fred Kisiang'ani kutoka Remnant Church. Alafu tuko na Richard Maloba kutoka SDA Ndalu, SDA Ndalu, Richard Maloba ataweza tuko na Bishop, askofu mkuu wa kanisa la Church of God Joseph Simiyu ataweza kuwapungia mkono.
Huyo ni askofu mkuu wa kanisa la Church of God Seventh Day SDA, anatoka hapa Coast. Francis Wanjala ni mmoja wa audience wetu ambaye pia ataweza kuweza kuwapungia mkono. Niko na Samuel Wanjala kutoka SDA Church Kitale, ataweza kuwapungia mkono. Alafu kisha niko na ndugu kisha niko na pastor ambaye ni mwalimu wetu, anaitwa Dan Kemboi kutoka kule Kitale, pia ni mwalimu wetu na pia anahusika katika mambo ya mtandao kuhakikisha kwamba matangazo haya tunayarusha katika mitandao na katika redio zetu za hapa mjini. Kwa hivyo matangazo haya yanarekodiwa na kutangazwa kirasmi ili kuweza kusikika katika redio yako na katika mitandao ya YouTube na mitandao ya Facebook. Kwa hivyo tuko tayari kuanza mada yetu, hatutaweza kuchelewesha. Mwalimu wetu wa mwisho anaitwa Geoffrey kutoka kule Kitale, pia ni mwanahabari ambaye anatusaidia sana katika hali ya kuweza kurusha matangazo haya katika mitandao na katika redio zetu. Kwa hivyo sitaweza kuchelewesha zaidi. Kwa hivyo nitaweza kumwalika Pastor Elijah Amos aweze kutoa hoja kuhusu ubatizo. Anakuja mahali hapa kwa dakika 10 kusisitiza ni ubatizo gani ama ni ubatizo ni nini na inafaa ifanyikaje ndio mtu awe amebatizwa. Karibu sana Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji uko tayari?
Tuko tayari kabisa.
Ufunuo 3.
Ufunuo 3.
Naitwa Mwalimu Amos Elijah. Unaweza chukua simu yako uende Google, utaona kitu kama hii imeandikwa The Navigators. Utaangalia pale ndani The Navigators ni watu wa aina gani. Uko hapo?
Ufunuo 3.
1:3 nisomee.
Ufunuo 1:3.
Ndio, twende.
Oh, Biblia inasema hivi.
Ndio.
Heri asomaye,
Heri yani heri wewe umebarikiwa usomaye,
na wao wasikiayo maneno ya unabii huu
na wao ambao wanasikia maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humu,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana wakati u karibu. Asante. Biblia inasema heri asomaye. Sasa wale wenye wanasikia na yule anayesoma, alafu namba 3, sote tushike chenye kimeandikwa wapi? Chenye kimeandikwa pale ndani. Niko mbio sana, nataka nitumie tu dakika 5 nikuwe nimekamiliza kazi ya Yesu. Haya, tuende. Ubatizo uko katika sehemu ngapi? 3. Nikisema sehemu 3 ya ubatizo namaanisha ni moja, lakini imebeba, ni kama chai imebeba majani, sukari na maji ndani yake. Sasa inakuwa nini? Chai. Waefeso 4:4 soma. 4:4 Waefeso soma. Na 5.
Waefeso 4:4.
Na nataka msomaji ukuwe mbio sana.
Inasema
Ndio.
mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu.
Mwili moja roho moja, ndio, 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 Bwana mmoja, imani moja, batizo moja, lakini iko katika utatu.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
Namaanisha nini nikisema hivyo? Nasema ni moja lakini haijakamilika kama iko katika utatu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 soma. Msomaji chap chap.
Waraka wa kwanza Yohana
Ndio. 5:8.
5:8 nasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndio. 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 Na hapa teremka.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ndio. Ndio. Roho, maji, damu. Na watatu hawa ndio. Watatu hawa hupatana katika habari moja hapa duniani. Watatu hawa hupatana kwa habari moja. Sasa ninataka nilete hawa watatu wenye wanapatana ndio wanameka ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie Injili ya Yohana 3:4 na 5. Yesu anafundisha hapo kitu, alafu nataka niteremke.
Injili ya Yohana 3:4 na 5 anasema hivi: Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee?
Ndio. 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 Awezaje? Hebu rudi juu kwanza.
Nikianzia mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Akajibu, ndio. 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 Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Sasa mimi nataka nifundishe mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yesu amesema asipozaliwa mara ya pili hawezi ona ufalme. Hii ya kwanza ni ya mtu ambaye ni mchanga, lakini hii nyingine ni ya mtu ambaye amekomaa. Na Israeli ako hapa, atakuja kumulika moto hapa sasa. Hiyo ni mfupa ngumu. Maandiko inasema Yesu akawatuma wangapi? Wawili wawili, si ndio?
Yes.
Ndio. Haya, teremka chini.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee?
Ndio. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akasaliwa?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye? Hiyo ni Nikodemo anauliza, si Yesu anafundisha. Yesu akajibu namna gani?
Yesu akajibu akasema, amini amini nakuambia, mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho,
Ndio, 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 ndio. Shenda pole. Hapo hakuna tumbo. Nikodemo ndiye analeta tumbo, lakini Yesu anamwambia mtu asipozaliwa kwa maji, anasema namna gani?
mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho,
Shenda pole. Mtu asipozaliwa kwa maji mara ya kwanza, kwa Roho mara ya pili, hawezi kuona nini?
ufalme wa mbinguni.
Hapo iko mambo mawili. Hakuna mwili wa mtu hapo, hakuna uzazi atukuzaliwa ya mama yako. Yesu anasema mtu asipozaliwa katika maji, katika Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa hapa kuna mtu akakuja akiitwa Mbatizaji, Yohana Mbatizaji, akawa anabatiza watu, lakini akawaambia kitu, akawaambia hivi, 3:11 Mathayo, soma.
3:11 Mathayo inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Ndio, ndio. Ndio. Yohana anasema yeye kazi yake anabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio. Naye ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Sasa umeona vile Yohana amesema tayari anabatiza hao watu, lakini kuna mwenye atakuja naye atabatiza katika Roho na moto. Sasa hapo tumeona ya kwanza, ya pili. Sasa nitaleta ya tatu. Sema ya kwanza maji, ya pili Roho, ya tatu dhiki. Yote inatengeneza ubatizo, imekamilika ikiwa hivyo. Ya kwanza maji, Roho, dhiki. Sasa mtu anaitwa Yohana Mbatizaji akabatiza, lakini akasema mimi nawabatiza nyote kwa maji, lakini yule akija atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Hatuelewani? Tuko pamoja?
Naelewana? Tuko pamoja kabisa.
Asante sana. Tunasonga. Niko na dakika kidogo tu niguze mambo. Sasa hii ya maji Yohana alifanya, hata watu wengi wanajua ilitendeka. Sasa ya Roho Mtakatifu nataka nijenge hoja ya Roho Mtakatifu alafu nilete andiko kwa sababu muda ni kidogo na nisubiri maswali sasa. Sasa maandiko inasema enda katika kitabu cha hiyo tu Luka 3:16.
Luka 3:16.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Yohana alijibu akamwambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuielekeza kandamu ya viatu vyake.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Alafu sasa unapinga Roho Mtakatifu, hakuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Shauri yako. Pingana na Yohana. Yohana anabatiza kwa maji, lakini wale wale wenye alibatiza kwa maji ndio wako wanaenda kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Ufunuo 1:5. Hakikisha napeana tu haraka haraka vitabu unasoma. Ufunuo 1:5 inasemaje?
Ufunuo 1:5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, msaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme.
Ndio. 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 Na kutufanya kuwa ufalme. Sasa nilisema kuna vitu vitatu. Nikasema kuna maji, damu na kuna roho. Na hii yote ndio inatengeneza ubatizo moja. Sasa nimefundisha habari ya ubatizo wa maji. Sasa nikaleta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu wa kwanza, enda mtu anaitwa Paulo. Napeana mifano miwili tu mitatu kwa sababu ya muda. 9:18 Matendo ya Mitume.
9:18 Biblia inasema,
Ndio. Ndio.
mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba,
Ndio.
apata kuona, akasema, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Akapata kuona, akasema, akasimama, akabatizwa. Unaona hapo? Akasimama hapo hapo akabatizwa. Maandiko yanasema usiongeze usipunguze. Akasimama akabatizwa. Nimetengeneza hoja hapo. Roho Mtakatifu 16 Matendo ya Mitume 33.
16 Matendo ya Mitume 33, Biblia inasema, akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
33. Ndio. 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 Kisha akabatizwa. Ndio. Alafu sasa mtu atakuja kujenga hoja ya kusema alibatizwa yeye peke yake na mke wake, alibatizwa yeye na watu wake.
Kwa hivyo mwalimu, utasimamia hapo kwa sababu muda wako umeweza kufika ukingoni. Ninamleta Pastor Samson Oyugi kwa ajili ya kuleta hoja zake.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Samson Oyugi wa African Israel Nineveh. Ninahudumu pale kwa Muthoni. Kuna shule hapo, tuko hapo ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa njia nyingine naitwa mtume. Mtume ambaye ujumbe nilipata kwa Mungu Baba nilipokuwa nikifuatilia kabisa, sababu mimi ni mzaliwa wa neno hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Baba alinipa ujumbe ili kusudi kwamba nilete katika ulimwengu. Na Mungu akikufanya kuwa mtume ni lazima bila shaka akupe material ambaye ni neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi sioni uoga kabisa kutangaza injili ya kweli bila uoga, kwa sababu nimeungwa mkono na Mungu Baba mwenyewe kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Basi twende moja kwa moja, twende kasi. Nisomee injili ya Yohana 1, sababu huyo ndio mjumbe ambaye anamjua Yesu kabisa kuliko binadamu wote. Yohana Mtakatifu 1, fululiza kabisa.
Kuanzia penyewe
Kuanzia kwenyewe Bwana, usichelewe.
inasema hivi: Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Inasema nini? Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Ndio. Ndio. Tulia kabisa. Pasipo huyo hapo mwanzo kulikuweko na neno, neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ilifanyika. Soma hapo bwana.
Hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Rudia bwana, rudia hapo vizuri bwana. Tunataka kujua hiyo kitu. Hiyo ndio, hapo ndio watu wanataka kusikia.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Wachia hapo. Ndugu yangu, Yohana anatoa ushuhuda vizuri kabisa juu ya huyo Bwana wake. Na huyo Yohana anaposema Yesu yuko juu ya yote isipokuwa baba yake ndiyo yu juu yake. Basi anasema kabisa kwa huyo mwana, kwa huyo mwana, kwa huyo neno kwake kilifanyika chochote katika mbingu na nchi.
Basi hakuna kitu kilichofanyika zaidi ambayo yeye hakuumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikigusia tu kwa mdomo kidogo tu, japo kiduchu, kwamba kama huyu Bwana ana uwezo wa kuumba chochote, basi mbingu pamoja na mto, basi mto mmoja yesaje kuzaa huyu mtu? Huyu ni zaidi ya mito zote Bwana. Yohana anaendelea kusema, soma, endelea mstari wa 4.
Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Tulia kabisa. Ndani ya huyu mtu mwana wa Mungu ndio mlimokuwa uzima. Nani kama huyo? Nataka linganisha huyo na nani? Taka linganisha huyo na maji. Wewe ni mtu aina gani? Huyo ni chemchemi ya maji ya uzima, mto kutoka kwa Baba Mungu. Mwenye yuko juu yake peke yake ni baba yake, mwenye amemzaa ni Jehova Mungu, naye anakubali duniani. Alizaliwa na mama kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amezaliwa mtu kwa Roho Mtakatifu. Maji ya mto moja ya Yordani inaweza kuzaaje huyu mtu? Na ikiwa maji ya mto Yordani anamzaa, baba yake nani? Maji ama Yohana? Twende kazi. Endelea mbele kidogo na kusoma Bwana.
Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Tulia kidogo. Hapo nyuma kuna jambo ambayo inasema ya kwamba nayo rudia hapo kidogo, mahali ambayo inasema nuru ilikuwa nuru ya watu.
Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Tulia kabisa. Sasa Bwana, mnasema mnampenda Yesu, na Yesu analalamika kwamba hao watu wananipenda kwa mdomo tu, lakini roho yao i mbali sana nami. Amepewa uwezo na mamlaka juu ya mbingu na nchi, naye atupe uzima wa milele. Yohana 3:16 anawaambia Nikodemo, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanao wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima katika yeye, katika maji yeye.
Katika yeye.
Aliyetumwa ni nani? Aliyetumwa ni nani? Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatuma mwana, alituma maji.
Alituma mwana.
Basi nani anaambiwa? Nikodemo, sio? Si ni Yohana 3?
Yeah.
Tuendelee, twende kasi, tuelewe huyu mtu ni nani. Huyu mtu ni nani?
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio? Ndio? Naam.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aushuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndio? Ndio? Wote wapate kuamini kwa yeye. Soma 11.
11.
Naam. Endelea bwana, dakika zangu.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio? Naam. Ndio? Tulia kabisa. Sasa unataka Nikodemo amezaliwa kwa baba na mama, yuko mzima kabisa, anauliza mimi nilizaliwa kutoka kwa baba mwenyewe mzazi, baba ya Nikodemo. Nikodemo anajua, naye mke wa baba yake Nikodemo anajua kabisa, alibeba tumboni alibeba kwa tumbo yake, alibeba mwanaume anaitwa Nikodemo, naye ni mkuu wa Wayahudi katika taifa la Israeli. Sasa amezaliwa mara ya kwanza, hajazaliwa kwa nani?
Amezaliwa
Mwili ya baba.
mwili wa baba na mama.
Kwa hivyo anahitaji kuzaliwa mara nyingi.
Nyingine
Sasa ukileta ya tatu inaingia wapi?
hakuna.
Basi tuendelee, twende kazi. Wanasema ya kwamba kwake huyo Bwana ambaye ni Yesu Kristo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Tukifanyika kuwa watoto wa Mungu, ukiulizwa swali baba yako nani, utasema nani?
Baba yangu ni Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba yako ni Yesu Kristo aliyekuzaa. Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Tutaenda kusoma 15 wakati ule, lakini bado tuendelee kidogo hapo. Soma 15.
15.
Yes.
Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema,
Naam. Hamukusikia sauti, endelea.
huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, Kwa maana alikuwa kabla yangu.
Huyu ama maji. Naam. Naam.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Naam. Naam.
Kwa kuwa torati
Ehe. Enda spidi. Endelea.
ilitoka kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Naam. Ndio.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Naam.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Huyu mtu ni mkuu kuliko kila kitu. Kutoka kwa Baba, kila kitu kilichoumbwa kinamwabudu. Kwa Yesu ni Mungu wa kila kitu. Naye Yesu anamwabudu Baba yake, ndiyo Mungu wake. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Nenda kabisa kwa mstari wa 33.
Mstari wa 33.
Endelea.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza
Naam. Ehe.
kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho ashuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Naam. Naam. Achia hapo. Sasa kama ni kisiwi ya kupewa masikio, basi ya kusikia ujumbe ya Yohana. Hiyo tuko tu kwa Yohana 1:1 ndio tunatembea ndani. Yohana anasema naye Yesu anasema hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa wanadamu wote waliozaliwa na wanawake, hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Basi anasema kwamba hakujua huyu Yesu, lakini Baba aliye juu alimfunulia, ndiye akamtuma yeye. Anabatiza kwa maji kwa kuosha tu, kuonyesha tu mmetubu. Lakini mtakapotubu kwa Yesu Kristo, lazima nipewe 15 bwana. Ujumbe kama hilo inakatishwa ama nifunganye niende nyumbani? Basi sawa. Basi huyo Yohana anasema yeye hakujua huyu mtu, lakini Baba aliyemtuma abatize kwa maji, kuosha tu, kuosha tu. Naye anasema huyu ubatizo wake ni gani? Soma.
Tena siku ya pili yake,
Rudia hapo kidogo, 33, maliza.
wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho ashuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Basi ubatizo wa Yohana ni kwa maji. Basi ukiwa mwanafunzi wa Yohana, basi utabatizwa kwa maji. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, unazaliwa kwa Yesu Kristo kwa ubatizo wake. Jamani, Yesu anabatiza Mathayo 28. Na kabla sijaenda kwa Mathayo 28, lakini wacha nikimbilie 28 kwa sababu najua mtanikatisha. Wacha nikimbilie Yohana 28 mstari ni wa 18. Ama anzia hapo.
Mathayo ama Yohana?
Yohana. Mathayo si Yohana, Mathayo.
Mathayo 28:18
Mathayo 28:18. 28:18, Yesu mwenyewe aseme ubatizo wake. Wewe utatafsiri namna gani?
anasema hivi: Yesu akacha kwao akasema, nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Ehe. Tulia kabisa. Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka gani unataka kutoa kwa Yesu upeleke kwa maji ya mto Yordani? Endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi enendeni mataifa yote. Ehe. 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 Wachia hapo kidogo. Yeah, unafafanua nini? Yesu amefafanua, Yohana amefafanua. Amesema yake ni maji, Yesu naye anasema mamlaka yote ni yangu. Hata Yohana afikii Bwana. Binadamu wote na malaika, mito yote na zilizoumbwa, jua na mwezi, Bwana mchana na usiku inamshuhudia. Anasema ubatizo wangu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, leo nataka mtu asimame hapa akiwa ni ibilisi na washirika wake waseme ya kwamba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haibatizi mtu.
Kwa hivyo asante sana. Huyo amekuwa ni mwalimu wetu wa pili. Utapewa muda uongeze, utilie hoja zako mkono.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo
Hoja yangu ya Yesu,
utaendelea tukutilia mkazo baadaye.
ya Yesu Bwana.
Kwa hivyo tunashukuru sana. Huyo ni mwalimu wetu Samson Oyugi wa Israel Nineveh Church. Yeye tunamtambua sana kwa kusisitiza sana. Kwa hivyo ninamwalika askofu wa Church of God, Bwana Lazarus, Joseph Lazarus, aweze kuleta hoja zake. Karibu sana.
Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Kwanza na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nami nasema sauti hii, wale ambao pengine watawezeshwa waweze kuisikia, waifuatilie vizuri, kwa sababu maneno yetu tunajaribu kurusha kila mahali, hata kama ni msituni, lakini masikio yako yakiwa ni mazuri yatakupa jambo nzuri. Na kwa jina naitwa Joseph Simiyu, mimi ni mkazi wa hapa Coast. Hata watu wa Coast watashangaa kuona Joseph Simiyu anasimama mbele yao, kumbe ana maneno ndani mwake na pengine haujawahi kusikia. Naomba unipe hilo sikio.
Amen.
Huenda nikazungumza nikienda niende kabisa, lakini ukiwa utashika vile nimesema, utakuwa umepanda ngazi. Kwanza kwa wageni nasema karibu, na kwa sababu zote tumeletwa chini ya Biblia Takatifu, jukumu letu sasa ni kufuatilia hiyo ramani ambayo tumepewa, itatufikisha ambako Baba anataka, ama tutakosa kupata wale ambao watatuelekeza tuweze kufikia hizo baraka. Mimi ningeanza na kitabu hiki. Ukiona kitabu cha Methali 27 huo mstari wa 17 wanatuambia sasa hivi vile tumekaa, mimi ni file, ninajaribu kunoa wenzangu na wao pia wananinoa, ili lile ambalo wameshika tuwe tumelishika wote hivyo. Lakini tukipata yule ambaye yuko kando, huenda tutamuuliza, mbona tunasoma kitabu kimoja na wewe hapa unaelewa kivingine? Kwa hivyo naomba yule msomaji atusomee hicho 27:17.
Methali 27. Methali 27:17. Chuma hunoa chuma,
Nasikia chuma hunoa chuma,
ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake.
na ndivyo sasa mimi ninavyokaa mbele ya wenzangu, ninawanoa waweze kusema ile kweli, na hii kweli unapoisema hivi utabakia nayo milele. Baba yako hata kunyang'anya, nyanya yako hata kunyang'anya, rafiki yako hata kunyang'anya, utabakia nayo ili uwe mtakatifu, na huo utakatifu ndio utakaokuwezesha usimame pamoja na Mungu. Na usipokuwa na huo, mimi ninasema kila mara ni ole, kwa sababu tuko badala ya sisi tukuokoe, haukusongea karibu ili uweze kuokolewa. Tunazungumza juu ya ubatizo. Watu wengi wanafikiria ubatizo ni kuwekelewa jina. Si hivyo. Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Nataka tusome kitabu cha Warumi, huo mlango wa 6. Tuanze na huo mstari wa 3, tufike mstari wa 6, na tutaenda na msomaji polepole vile anavyotuambia ili tuweze kuona, kwa sababu Mwalimu Oyugi amekuwa hapa anasema katika kitabu cha Mathayo 28 tubatize kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sasa swali litabaki kwako, wewe unafanya hivyo?
Warumi 6
Anzia mstari wa 3 tuendelee tuone vile wanavyotuambia.
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Pia kidogo ningependa kama tutakuwa na ya Kiingereza tuweze kusoma. Unajua Kiswahili si lugha yetu, huenda jambo lingine likatupita, na pia Kiingereza kuna wasomi wanaweza fahamu vizuri, ili tusiwape kitu ambacho sicho. Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Wewe uliamini huyo Mwokozi, ukajua dhambi zako, ukienda ndani ya maji utaziacha ndani ya maji, utoke ukiwa kiumbe kipya. Sasa ndiposa ukabatizwa, ukazikwa ndani ya maji. Endelea.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Alipotoka ndani ya hayo maji,
Kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
Ehe. Ehe. Bwana atukuzwe. Endelea mpaka mstari wa 6.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike na tusisitumikie dhambi tena.
Ehe. Ehe. Bwana wetu na atukuzwe. Yaani wakati tungali hatujabatizwa tunaonekana ni watu ambao tumekufa kwa ajili ya dhambi ambazo tunatenda. Vile Adamu alivyotenda kosa hilo la kwanza, hilo kosa lilishika watu wote. Hata mtoto anayezaliwa leo leo ana hiyo dhambi ya Adamu. Sasa ni sharti aelewe, abatizwe ili hizo dhambi zake zioshwe na hayo maji, atoke akiwa anaamini vile amefanya hivyo, basi ametoka kiumbe kipya. Kama vile tunavyosoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, hiyo mlango wa 5, huo mstari wa 17. Na uwe unajiuliza, tunapozungumza hivi tunagonga mlango wako, roho wako, akili zako, uko hivyo. Sasa swali lako litakuwa tu vile anasema mimi niko hivyo ama si hivyo, na kama si hivyo fanya uwe hivyo.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ehe. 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 Sasa matendo ya huyo mtu yatakuwa yamebadilika. Kama alikuwa ni mwenye kupigana, hapigani. Alikuwa mtukanaji, hatukani. Alikuwa mwizi, amewacha matendo hayo yote. Hata mwingine ilikuwa pengine ukimuita tu ataanza kukutuzi, lakini sasa amebadilika. Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Na tunataka tuweze kujua kweli ubatizo ni mara mbili, mara tatu, kama vile wenzangu wametangulia kusema, ama ni namna gani? Kwa sababu jambo hili limesumbua watu wengi. Hata wengi wameenda wamesoma mpaka vyuo vikuu, lakini waliporudi ni kama akili ilibakia kule, wakarudi wenyewe. Sasa sisi tunasaidia kuwaambia, simama imara, simama kiume, uweze kudhihirisha vile Injili inavyotutaka. Naomba tusome kitabu cha Waefeso 4, anzia huo mstari wa 4 tukiendelea polepole mpaka mstari wa 6.
Waefeso 4 kuanzia 4.
Ehe.
Biblia yasema mwili mmoja
Ndio. Mwili ni mmoja, roho ni mmoja,
na roho mmoja, kama mlivyoitwa
kama vile tulivyoitwa. Kila mmoja ameitwa kwa njia yake,
katika tumaini moja
lakini tukaitwa tuingie katika hili tumaini moja
la mwito wenu,
la huo mwito ambao tulipokea wa Injili.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
Bwana ni mmoja, imani ni moja, ubatizo
mmoja, mmoja, mmoja.
ubatizo mo, ubatizo mo Tafadhali unisikize vizuri, ili ukiwa na shida turudi, kwa sababu tuko na majibu tele tele, tuweze kujua huo ubatizo mmoja ni namna gani, ili watu wetu wamehangaika sana. Lakini nasema sauti hii inapokufikia, unaweza kuokopa mchungaji wako, lakini kwa uzuri unanijua sura, unanijua jina, unajua mahali ninakokaa. Njoo kama Nikodemo tuweze kusemesana usiku, ili utoke na jibu nzuri litakusaidia. Na jambo hili tunang'ang'ania, hatutunui na pesa. Wewe tu ni kujitokeza usikie na ukubali uende hivyo hivyo, ndio itakuwa ndio baraka yako. Naona unashika mic, ni kama umenipa dakika kidogo sana ama namna gani?
Uko na dakika 2 kumaliza hoja zako, dakika tu 2.
Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Nataka tuongezee kitabu hiki, kitabu cha Matendo 2:38. Msomaji ukiwa haraka haraka inakuwa ni vema ili tuweze kuona.
Biblia inasema Petro Akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
Ehe, kila mmoja abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tofauti na kitabu cha Mathayo 28, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho, lakini zote tubatizwe kwa jina la Kristo.
mpate La Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenyu,
Na tukifanya hivyo dhambi zetu tutaweza kusamehewa ama tutaweza kuondolewa, ili tuwe viumbe vipya katika maisha yetu, nasi tuendelee kukaa tukijiangalia, tusirudie yale ambayo tuliyaelewa ni mabaya ili tuangamie.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sasa tutarudi tu kitabu cha Warumi hiyo 6, lakini nilisema tusome katika Kiingereza ili tuweze kuelewa, kwa sababu ubatizo wanamaanisha kuzamishwa ndani ya maji, na maji yenyewe ni lazima yawe mengi, kama vile unavyoona kitabu cha Yohana 3:23, ili yasiwe maji kwenye besheni ambayo mtu hawezi kupotelea ndani.
Warumi ngapi?
6, huo mstari wa, tutasoma mstari wa 5, wa 4 na wa 5 na wa 6 katika Kiingereza, ili tusaidie wale ambao pengine Kiswahili kinaweza kuwa kigumu waweze kuelewa Kiingereza kinasema nini.
Therefore, we are buried with him by baptism
We are buried with him by baptism into death.
into death, that like as Christ was risen up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in a newness of life.
Yes. Yeah. Nafikiri mmesikia tu vizuri, sitaki kumalizia muda mwingi. Nasema Baba awape amani, ushike vizuri, hayo maneno yatakufikisha penye tunaenda. Asante.
Huyo ni askofu mkuu wa kanisa la Church of God. Nafikiria kwamba mmesikia hoja zake. Ninataka kumleta Pastor Kemboi, Dan Kemboi, ambaye ataweza kusimama mbele zenyu kuweza kutoa hoja kuhusu ubatizo. Nafikiria kwamba yeye ni manager mzuri wa time, ataweza kukuja mara hapa kuweza kutufafanulia ni ubatizo gani ambaye ni halali, ni ile ya maji ya jina la Yesu au ni ya kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu.
Aya, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ninaomba kabla mjahesabu dakika, mjanihesabia dakika zangu, kitu yenye mimi nafurahia kwenye mikutano ni kitu ambayo inaitwa utaratibu. Sawa eh? Hebu nipatie Wakolosai 2:5. Wakolosai 2:5.
Wakolosai 2:5 inasema hivi:
Inasemaje? Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo.
Ehe. 2:5 Wakolosai.
Wakolosai 2:5 inasema hivi:
Ehe.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili,
Maana huyu ni mtumishi wa Mungu anasema nijapokuwa siko katika mwili,
lakini nipo pamoja nanyi kwa roho,
lakini niko pamoja nanyi katika roho.
nikifurahi na kuona utaratibu wenu, utaratibu wenu,
Ati nikifurahi na kuona nini? Kumbe Mungu pamoja na watumishi wake wanataka nini?
utaratibu.
Wanataka utaratibu. Mkiharibu utaratibu, Mungu hayuko hapo. Kama umepewa dakika 10, maliza dakika 10, hata kama mambo ni mazuri, kaa chini. Sawa eh?
Ndio.
Lakini ukiongeza yako, utakuwa umeongeza nini? Umeweka kitu ambayo inaitwa uchafu. Sasa katika wakukupatia dakika 10, ile hoja zako ambao unaona ni tamu, tumie kwa hiyo dakika 10. Sawa eh? Usipitishe muda. Hiyo ndio utaratibu wenye iko. Haya, sasa kwanza sasa mnihesabie sasa muda wangu. Kwanza nimesikiliza walimu wote watatu. Nimewasikiliza kwa makini sana. Kitu cha kwanza, mimi hata sijaona mtu akieleza ubatizo ni nini. Wote wamekuja wakapinga. Hao wawili, huyu wa kofia na huyu mwingine wamepinga ubatizo. Vile nimesikiliza. Sasa kitu yenye nataka nijue kwanza, hebu nipatie ubatizo, maana ubatizo ni nini? Wakolosai 2 mstari wake wa 16. Harakisha kwa sababu ya muda. 2:16,
Wakolosai 2:10
19, 16. Na 12.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Kumbe tunazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
unaona, kumbe ubatizo ni kufa, ni kuzikwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Na wakati unapotoka unafufuka na nani?
Na Kristo.
Sasa tumuulize sasa Yesu. Wewe Yesu ambaye ndipo mwalimu, tukuulize Yesu, wanadamu wote duniani wanastahili kujifundisha kwa nani?
Asante.
Tukipata mwenye tunastahili kujifundisha kwa yeye, lazima tumfuate. 11:29 Mathayo. Lazima tujifundishe kwa Yesu peke yake. Wakati utaona mtu amekataa kujifundisha kwa Yesu, huyo ni Mkristo bandia. Ukisoma Mathayo 24:4 inasema Makristo wa uongo. Sasa tutawajua leo hii wako wapi na kazi yao ni nini. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, njooni kwangu.
Ndio. 29. Ehe.
29, jitieni nira yangu,
Sasa Yesu anasema tujitie nira yake.
mjifunze kwangu.
Tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Tujifunze kwa nani? Sasa tuulize Yesu sasa, wewe Yesu ulibatizwa aje? Kwa sababu kuna watu wenye wanasema hatutaki ubatizo wa maji. Tumuulize Yesu ambaye ni mwalimu.
Mwalimu.
Mathayo 3:16 mpaka 17, 13 mpaka 16.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo. Ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alikuwa anataka kukataa kama hao wazee vile wanataka kukataa.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Akisemaje? Mimi Yesu nahitaji kubatizwa na wewe, naye Yesu unakuja kwangu.
naye waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Akamwambiaje? Kubali wewe Yohana hivi sasa, kwa kuwa
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
hivyo ndivyo pasa kutimiza haki yote.
Basi akakubali.
Yohana akakubali. Maliza.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ati Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini, majini, majini,
atakapanda kutoka wapi? Akapanda kutoka wapi? Nikisema nimepanda kutoka kwa shimo, nilikuwa ndani ya nini?
ndani ya shimo,
Na Yesu alipanda kutoka wapi?
majini, maji, maji.
Kwa hivyo alikuwa ndani ya nini? Alikuwa ndani ya nini? Sasa teremka chini tuulize, hiyo maji alipobatizwa kulikuweko na ushirika wa Roho hapo? Teremka chini inasemaje?
Na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kutoka kama hua
Natazama mbingu ikafunguka, akija wapi? Kumbe Yesu alibatizwa na alafu Roho wa Mungu ikakuja wapi?
na maji ikakuja juu yake
Kumbe ubatizo wa maji na mtamano na nini?
na Roho Mtakatifu.
Sasa tuulize sasa tuulize. Sasa Yesu amesema tujifunze kwake.
Ndiyo,
Tuulize wanafunzi wake sasa. Wanafunzi wa Yesu, nyinyi mlipobatizwa mlikataa maji ama mlikubali maji? Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Yohana Matendo ya Mitume 8 mstari wa 35.
ndiyo.
Matendo ya Mitume 8. Mtu mwenye anakataa ubatizo wa maji, huyo si mwanafunzi wa Yesu. Huyo si, labda atuambie ni mwanafunzi wa nani. Anasoma andiko inasemaje?
Akaamuru ile gari lisimame,
Filipo akaamuru ile gari isimame.
wakatelemuka wote wawili majini,
Wakateremka wote wawili majini.
Filipo na yule towashi, naye akampatiza, akampatiza
Filipo na ule towashi. Ati naye akafanyaje? Kumbe alibatiza na nini?
maji, maji wa Yesu,
Alimbatiza na nini? Na ni mwanafunzi wa nani? Kumbe wanafunzi wa Yesu walifuata nani? Na wote wenye wanabatizwa na maji wanastahili wafuate nani?
Yesu, Yesu.
Teremka chini.
Akisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana
Ehe. Ndio. Ati nini? Kumbe ubatizo unaandamana na nini?
na Roho,
Wanaobatizwa lazima wapokee nini?
Roho inaandamana
Kumbe roho na maji nafanyaje? Ukikataa moja wewe si mwanafunzi wa nani?
wa Kristo,
Na kuna mtu mwenye amekataa moja si mwanafunzi wa nani?
sio mwanafunzi wa Kristo,
Atuambie ni mwanafunzi wa nani? Atatuambia leo hii yeye ni mwanafunzi wa nani? Jambo lingine sasa tuulize wanafunzi wake sasa.
Ndio,
Tuulize sasa mwanafunzi ambaye anaitwa Petro mwenye alitembea na Yesu bamba tubambe. Tumuulize sasa, wewe ulibatiza watu na roho na maji ama ulikataa maji? Mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 10:45.
ndiyo.
10:45 Matendo ya Mitume.
10:45 inasema hivi: na wale waliotahiriwa walioamini
Ndio. Ehe. Na wale waliotahiriwa kumbe unastahili uamini. Ehe, teremka chini.
wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro,
Wakashangaa wote, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu,
ati walikuwa wamemwagiwa nini? Mataifa walikuwa wamemwagiwa nini?
kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hebu nione watu wa mataifa mikono juu. Mikono juu watu wa mataifa. Hao wote wamemwagiwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Aya, sasa tuteremke chini twende tuone.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumuadhimisha Mungu.
Walisikia kwa lugha na kumuidhimisha Mungu.
Ndipo Petro akajibu,
Petro mwanafunzi wa Yesu akajibu,
ni nani awezaye kuzuia maji?
ati nini?
Ni nani awezaye kuzuia maji
Kumbe walipojazwa Roho wakasema mtu asiwazuie nini?
asiwazuie maji?
Maliza andiko.
Ni nani awezaye kuzuia maji hao wasipatizwe?
Ehe. Kumbe usizuie maji watu wa Mungu wasifanyaje?
Wasipatizwe,
Na tunaona mtu hapa anazuia maji watu wa Mungu wasifanyaje?
wasipatizwe
Kwa hivyo yeye si mtu wa nani?
wa Mungu.
Usizuie maji. Maji na roho zinafanyaje?
Sasa nikasikia mtu huyu mzee akakuja akasema ati ubatizo ni kumwamini Yesu tu. Sasa akatoa Mathayo 28 mstari Mathayo 28 18 19. Yesu anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema, atakayeamini afanyaje?
Abatizwe
Katika jina la Baba na Mwana na Roho.
na Roho.
Sasa hao wenye walienda katika ulimwengu, tumepata Paulo alibatiza kwa jiko, alibatiza kwa maji mengi, hakuruka, si ndio eh?
Mengi. Kweli.
Sasa kumbe sasa tunastahili tumwamini Yesu. Marko 16:16. Tukimwamini Yesu lazima tubatizwe. Unaona eh? Huwezi sema ati nabatizwa tu, ati kwa kumwamini Yesu nimebatizwa. Hapana. Soma andiko inasemaje?
16:16.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa,
Aaminie Kumbe unastahili umwamini Yesu na ufanyaje?
kubatizwa,
Na si kumwamini Yesu na kukaa tu, si ndio eh?
ndiyo,
Aaminie na kubatizwa atafanyaje?
hataokoka,
Kumbe mwenye maamini Yesu na akakataa ubatizo hajafanyaje?
hajaokoka.
Ubatizo wa maji na ubatizo wa nini?
Wa Roho.
Akikataa ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho hajafanyaje?
Ha-
Atatuambia ameokoka ama bado. Sasa tuulize sasa. Sasa tuendelee sasa. Tumuulize Yesu sasa. Wewe Yesu, mtu asipobatizwa, Marko, hebu nipe Yohana 3. Haya, dakika moja imetosha. Yohana 3 mstari wake ni wa 5. Yohana 3:5. Nasemaje?
Yohana 3:5.
Ehe.
Inaandiko yanasema hivi.
Harakisha tusipoteze muda.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho wapi?
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kumbe lazima ubatizwe na nini?
Maji na Roho, ufalme wa Mungu.
Na nini? Ndio uingie wapi? Haya. Sasa wenye wanastahili kubatizwa lazima ukubali maji na Roho. Na kama umefinywa, kubali tu, twende tukubatize maji. Mungu wa mbinguni awabariki.
Huyo ni mchungaji Dan Kemboi ambaye ni mwalimu wetu. Nataka tu nichukue hii fursa kabla niweza kumleta Pastor Elijah Amos, nimlete mzee huyu ambaye ni wa SDA kutoka Ndalu, anaitwa Joseph Maloba, Richard Maloba, aweze tu kutoa hoja yake tu kwa dakika moja mbili ya moja mbili, alafu anataka kukimbia mahali. Moja tu mbili.
Wapenzi, hamjambo. Naharakisha kwa sababu nakimbia kuona mgonjwa hospitali, na ndiye ilifanya Lazaro hajakuwa na sisi pamoja. Na kwa kweli kulingana na neno la ubatizo, ubatizo ni mmoja tu, sio mbili wala tatu. Na katika kujifunza kwetu tuwe watu wa kurekebisha mahali ambapo pameharibika. Lakini ukikasania tu kwa sababu ya imani ya kanisa yako, ndugu yangu, hakuna mahali unaenda. Sababu ubatizo ni mmoja tu ambayo Yesu aliwacha. Na tunapothibitisha kwa ndugu ambao wameongea kuhusu ubatizo wa maji katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, mimi naunga mkono hapo. Taongezea kitabu cha Wagalatia mlango wa 3:27. 3:27 Wagalatia.
3:27. Okay, Biblia yasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Ndugu yangu, kama hujabatizwa kwa jina la Kristo, hujafaa Kristo, uko nje ya Kristo.
Hapa
Enda rekebisha. Asante, barikiwe. Jumapili ijayo tutakutana.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya mzee huyo kutoka Ndalu anakimbia kwa ajili ya mgonjwa. Na fikiria kwamba kuna mwalimu Amos alisema kuna ubatizo tatu, na nataka aweze kukuja kusisitiza na
Nilipeana Waefeso 4:4 na 5, nikasema ni moja katika utatu. Nisaidie 10:38 ya Marko. Moja jo imebeba maji, ikabeba roho na ikabeba dhiki. Hebu nisaidie 26:3 ya Matendo ya Mitume. 26:3 Matendo ya Mitume. Msomaji chap chap, dakika 5 ni kidogo bwana.
Biblia inasema hasa kwa sababu wewe unajua sasa desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi.
Sema. Ndio. Unajua desturi na swali na vitu yenye wako nayo Wayahudi.
Kwa sababu hiyo na kuomba usikilize kwa uvumilivu.
Kwa sababu hiyo naomba Mr. Chairman unisikilize kwa uvumilivu. Nimeongea katika uvumilivu hapo hujanielewa. Sasa kuna mpendo akakuja hapa akasema kuna ubatizo ndio, lakini hii ubatizo ni ya maji tu, hakuna Roho Mtakatifu. Naye maandiko akasema, sisemi mwalimu Dan, hapana. Kuna mpendo alikuja hapa akakataa Roho Mtakatifu. Alikataa Roho Mtakatifu. Sasa hebu sasa enda katika Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ngapi?
Enda 18, 25, 26 na nitamwambia tutamfanyia nini.
18.
Ndio, 25, 26 inasema namna gani?
Mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana,
Alikuwa amefundishwa njia ya Bwana.
na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaga,
Shika hapo. Mwalimu wangu amekuja, mwalimu namba 3, akasema ni maji tu, lakini hakuna Roho Mtakatifu. Lakini alikuwa akifundisha, maandiko inasema huyu mtu alikuwa amefundishwa usahihi na alikuwa anafundisha usahihi, lakini alikuwa anajua nini?
alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu,
Anafundisha katika usahihi.
naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Unasikia? Huyo mtu alijua tu ubatizo wa Yohana, hakujua ubatizo nyingine. Anafundisha usahihi, lakini anajua ubatizo ya Yohana tu. Sasa maandiko yanasema mtu wa namna hiyo afanyiwe nini? 19:2, 3 mpaka 6, kitabu cha Matendo ya Mitume.
2.
Ndio.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, mlipokea Roho mlipoamini?
Wakamjibu, la hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakajibu, la hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani?
Akawauliza, mlibatizwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza watu ubatizo wa toba,
Paulo akasema ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
akiambia watu waamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia hayo, alafu nini? Alafu
Na Paulo alipokwisha kuwekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
ndio, ndio, ndio. Sasa tukimaliza hii tunakubatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alafu tutakuonyesha kuna ubatizo unaitwa ubatizo wa dhiki. Yesu amebatizwa katika maji akajaa Roho Mtakatifu. Sasa anasema nina ubatizo unipasao kubatizwa, na nilisema ni tatu inabeba moja. 10:38 Marko. Tukimaliza hii, kama ulijua ubatizo wa Yohana tu, sasa utapokea Roho Mtakatifu. 10:38 inasema namna gani?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Akawaambia, ndio,
Mwaweza kunywea kikombe ni kinywacho mimi, au kubatizwa ubatizo unipaswao mimi?
ndio, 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 ndio,
Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ni kinywacho mimi mtakinywea, na ubatizo ni ubatizwao mimi mtabatizwa.
ndio. Ubatizo ni ubatizo nao mtabatizwa nani? Hiyo ni ubatizo wa dhiki.
Kwa hivyo huyo ni pastor mwalimu wetu Elijah Amos, amekuwa akisisitiza hoja zake. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kuweza kumuleta mwalimu Oyugi. Ni dakika 5 utajiongeza uweze kusema ubatizo tunabatizo kwa jina gani.
Haya, naam. Tega masikio kabisa, kwa sababu hata shetani alizaliwa na baba yake Mungu na hakumsikia. Jamaa huyu alipotoka hapa alisema vizuri kabisa, huyu Mwisraeli hakuweza kusema juu ya ubatizo. Msomaji, tafuta Yohana 1:1 hiyo ambaye tumesoma, anzia mstari wa 33 haraka kabisa, kwa sababu tunaenda kusoma Yohana 3. Msikie kama kuna ubatizo mbili hapo ama sio.
Okay.
Wanafungua masikio kwa.
Biblia yasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji.
Soma. Ndio. Naam.
Huyo aliniambia,
Tulia kabisa, tulia kabisa. Mungu amepeleka Yohana ashuhudie Yesu mwana wa Mungu. Naye huyo baba akamwambia, wewe utabatiza kwa maji. Imesema hiyo ni ubatizo wa kwanza. Naye huyo Bwana atakapokuja ubatizo wake gani? Soma.
yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Naam. Ndio.
Nami
Jamani, tulia kabisa. Huyu jamaa alisema kabisa mchana akidanganya. Sasa sijui nimuite nani? Kwa sababu Yohana anasema ubatizo ni mbili. Naye baba ndiye alipanga. Ndugu yangu, umesoma hiyo na wamesikia, dakika 5 ni kidogo kabisa. Furuliza kabisa katika Matendo ya Mitume 1:4 na 5. Yesu naye aseme ubatizo ni ngapi? Moja ama mbili? Waongo wanasema ubatizo moja, moja tu na ni Yohana. Basi kama ni moja tu ni ya Yesu, ndiyo anatufanya kuwa watoto wa Mungu. Tafadhalini shetani na washirika wake wache kudanganya. Soma Biblia. Nilisema hapa maji, maji haizidi Yesu. Yesu ni chemchemi ya maji ya uzima kutoka mbinguni. Utalinganisha na mto gani? Na yeye aliumba mito, mbingu na nchi, malaika na wanadamu. Hata wewe ama ulizaliwa na shetani. Soma Yohana 3:1 hiyo. Yohana 1, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1:4 na 5.
Mtume 1:3.
Yesu anaongea juu ya ubatizo mbili.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Naam. Ehe. Ehe. Ndio. Naam. Tulia kabisa. Huyu jamaa alisema wale ambayo si wanafunzi wa Yesu ndiye wabatizwi kwa maji. Sasa Yesu anasemaje? Anasema kwa mpango ya Mungu Baba, si mpango ya Yesu. Kwa mpango ya Mungu Baba ni msitoke Yerusalemu, bali muongoje ahadi ya Baba ambaye mlisikia habari hiyo kwangu, ya kwamba Yohana anabatiza kwa maji, bali nyinyi mitume mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi twende kazi. Yesu anabatizaje?
Basi walipokutanika,
Yesu, tulia kabisa, nakupa kitabu taratibu kabisa. Nasema muda ambaye mlitupatia ni kidogo kabisa, sababu nataka kudili na hao watu, hata sijafika kwa Yohana 3 ndio nifafanue mtu anazaliwaje. Niko kwa ubatizo, sijafika hata kwa kuzaliwa. Nikienda Yohana 3 watakimbia. Si uongo. Dakika 5 haitoshi na 10 hainitoshi. Nilikuwa nataka 30 kwa sababu nataka kama dunia yote inanisikia, mnanipa muda niwaambie dunia, kwa sababu hata Yesu analalamika hamukumsikia. Yohana analalamika hawakumsikia. Jamani, muda wangu imekwisha mabadi. Sasa unaona wanapimia hata Roho Mtakatifu. Basi dakika moja.
dakika moja.
Dakika moja hii ninasema hivi. Huyu jamaa alisema, huyu jamaa lazima aongee kwa ubatizo wa maji tu ya Yohana jinsi ulivyosoma. Kwa sababu gani? Wale ambaye ni wanafunzi wa Yohana hawakupokea Roho Mtakatifu. Huyu jamaa ana Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho ataonaje? Sasa hawana Roho. Naomba mtupatie muda saa ingine alafu ni dini na hawa jamaa.
Nashukuru sana. Huyo ni Reverend Oyugi ambaye ameweza kusisitiza kabisa ya kwamba anahitaji muda zaidi ili aweze kutoa hoja zake. Kwa hivyo ninachukua nafasi hii kumleta askofu wa Church of God aweze kututhibitishia Yesu kama alibatiza ubatizo gani na Yohana akabatiza ubatizo gani, na kama inafanana ama kama.
Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Ni Joseph Simiyu tu bado, lakini ombi letu tu tunasema masikio yako yawe mazuri ya kukuchagulia kitu kizuri ili ufikie baraka hizi. Huenda ni vigumu, sisi hatungejulikana Kitale, wale wanatoka Tulwet hatungejulikana, lakini yule aliyeanzisha tukafanya tumefikia nafasi hii, yeye aendeleshe safari hiyo. Bwana wetu na atukuzwe.
Mimi nasema tu pengine turudie hicho kitabu nilikuwa tu, lakini hatukusoma Injili ya Yohana 3:23. Wanataka maji mengi, na kwa sababu tunafundisha wengi, wale ambao tuko hapa na wale ambao wanasikia, ili ukipata mahali popote ugumu, njoo tuulize.
Injili ya Yohana 3:23.
23.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu Salim, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Ehe. Ehe. Maji. Ehe. Sasa tunatafuta maji tele ili uzikwe ndani ya hayo maji. Usikwe ndani ya hayo maji. Usikwe ndani ya maji. Usione aibu bila unavyosikia sauti hii. Baba ametupa nafasi hii tuweze kusema, na wewe uchukue hatua yako kutaka kujua zaidi ili tukupe njia. Nataka pia nisaidie ndugu zetu wale ambao wametoka mbali, ili kuja kwako kusiwe ni hasara, iwe ni faida. Ukirudi maneno haya ni yako. Ukiweza gawia mwenzako, na hiki ambacho uko nacho hata ugawe hakiishi, kinabakia bado kimejaa. Sasa nataka tuone kitabu hiki, waraka wa kwanza wa Yohana, huo mlango wa 5. Nataka tuanze mstari wa 6, wa 7 na wa 8, na usikilize vizuri ili masikio yako yakupe kitu kizuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5,
5.
huo mstari wa 6.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ehe.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo ndiye waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 5 kwenda
Waraka wa kwanza wa Yohana. Ehe. Mstari wa 6. Shika vile tunavyosema.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu
Huyo Mwokozi alikuja akatufundisha ya kwamba tubatizwe kwa maji.
na damu.
Hiyo damu yake ilipomwagika, pia tutumie hiyo damu yake katika meza ya Bwana,
Yesu Kristo si katika maji tu,
na si katika maji tu,
bali katika maji na katika damu.
bali katika maji na katika damu.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Alafu Roho anamalizia ndiye anayeshuhudia.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Na huyo Roho wanatuambia ndiye kweli.
Kwa maana
Kidogo shikilia hapo tupate msomaji mwingine. Usome Matendo 5 mstari wa 32. Anayepeana hicho kitu ni nani? Ili tusilazimishe wachungaji ya kwamba niwekee mkono nipate hiyo roho. Tunasaidia watu wetu.
Matendo 5,
Na ni mchana peupe, mstari wa 32.
na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Wote ambao wanasikiliza hivi sasa ndio mashahidi wa mambo haya.
pamoja na Roho Mtakatifu
Na tukiwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye ndugu wanadai pengine hatuna, ndiye anayetupa uwezo tukupe hayo maandiko.
ambaye Mungu amewapa wote wamuitao.
Na sasa huyo Roho Mungu ndiye anayepeana kwa sababu tumemtafuta na tumempata. Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Endelea na hicho kitabu kingine ulikuwa unaendelea nacho.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Sasa Roho ndiye anayeshuhudia.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Tunasikia Roho ndiye kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Ehe. Sasa kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni kama tumekamilisha hiyo process.
Baba
Ehe, kitu cha kwanza ni Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
na Neno na Roho Mtakatifu.
Alafu sasa wakirudi upande wetu nini kinashuhudia?
Na watatu hawa ni umoja.
Ehe, na hao watatu ni umoja. Yaani hawapingani kwa lolote, wanakubaliana. Mmoja akishafanya amefanya kwa wote.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Sasa watatu wanaoshuhudia duniani. Sasa ni swali ujiulize, vile wanavyosema hivyo umeenda hivyo? Endelea.
Roho
Unasikia ni Roho na maji na damu.
na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Na hao watatu wanapatana kwa habari moja. Bwana wetu na atukuzwe. Watu watakuwa na shaka, huyu Roho ni nini? Nataka tusome Injili ya Yohana 6 Mstari wa 63 ili tusaidiane.
Tunashukuru sana kwa sababu muda wako umeweza kuisha, hatutasoma hiyo.
Asante, yule amesikia atasoma ili tusaidiane. Asante.
Kwa hivyo huyo ni askofu mkuu wa kanisa la
Mimi usinipe cheo chochote, niite tu Joseph ama mchungaji basi.
Joseph.
Usinipe cheo cha juu ama usinirudishe chini ama nishike vile utakavyoelewa.
Huyo ni Joseph vile ameweza kujitaja, wa kanisa la Church of God, ameweza kutoa hoja zake. Kwa hivyo ninataka kumleta Mwalimu Dan Kemboi aweze kutilia mkazo hoja zake. Karibu sana mwalimu.
Haya, basi nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hiyo. Na hebu nipatie 17:17, kitabu kinaitwa Yohana Mtakatifu.
Watakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ndio nini?
Kweli.
Sasa ukiona mtu amekataa upande mwingine, amekataa ukweli, si ndio eh? Sasa mimi kwanza hoja zangu za kwanza, hata hakuna mtu mwenye amepita, kwa sababu nilitoa hoja nikasema ili umwamini Yesu, 16:16 Marko, ili ukimwamini Yesu lazima ubatizwe kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Nikasema vitu viwili. Sasa huyu mzee yeye amekataa maji, akasema Yesu, ubatizo wa Yesu ni wa Roho peke yake. Sasa mimi natoa andiko, wao wanaomwamini Yesu ni lazima wabatizwe na maji na lazima wabatizwe na Roho. Vitu vingapi? Wawili, wanafunzi wa Yesu. Na alafu nitaona, hebu nipatie Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 46, 10:46. Hao ni wenye waliamini. Hebu anzia 45. 10:45. 10:45 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, na wale waliotahiriwa walioamini
Ndio. Na wale waliotahiriwa walipoamini Yesu wakashangaa
wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro,
watu wote wenye walikuwa wamekuja baada ya kusikia ile neno la Kristo.
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa sababu gani? Mataifa nao wamepewa kipawa cha Roho Mtakatifu. 47.
47.
Ehe.
Akaamuru
Sasa huyu Petro mwenye alikuja na wao na ni mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Si Yesu alikuwa amekufa ameenda mbinguni na ashatumana twendeni ulimwenguni wote tukahubiri Injili.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa walipohubiri Injili wakaanza kubatiza watu, kwanza wajazwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa wakaamuru wafanyaje?
Akaamuru wabatizwe
Sasa Petro akaamrisha watu wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha kadha.
Kumbe walipojazwa Roho Mtakatifu wakafanyaje?
Wakamsihi
Wakabatizwa. Wakabatizwa. Walibatizwa na nini? Na maji.
maji.
So walibatizwa na Roho, wakabatizwa na maji.
Ndiyo, ndiyo,
Na huyu mzee amekataa ya kwamba ubatizo hakuna wa nini?
hakuna maji.
Nimejua chenye namsumbua ni nini. Na akitoa leo hii hiyo kitu itakuwa sawa. 11:7. Hiyo ndio inamsumbua tu, 11:7 wa Korinto wa kwanza. Hiyo tu ndio inamsumbua. Akifanya hivyo basi ataelewa. Lakini asipofanya hivyo hawezi elewa. Soma andiko linasemaje?
Kwa maana kweli haipasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Kwa maana kweli. Kumbe wakati mwanaume anapohubiri afanye astahili kufunika nini?
Kichwa.
Akifunika kichwa ataelewa.
Hataelewa, hataelewa
Lakini akitoa atafanyaje? Ataelewa kuna ubatizo wa maji na nini?
na roho,
Lakini asipotoa hatafanyaje? Na tunamwombea kwa jina la Yesu afanyaje?
hataelewa. Atoe, aelewe.
Ili afanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, dakika zangu zimeisha.
Nashukuru sana, mmesikia walimu kutoka pande zote. Naenda kwa kipindi cha maswali. Nitaweza tu kumruhusu mwalimu kuchukua dakika 2 ili kuweza dakika 3 ili kuweza kujibu. Alafu pia yule mwenye anauliza, naomba ya kwamba asichukue nafasi ya kuuliza kuanza kufundisha. Yes, nataka kuavoid watu wasiweze kuanza kufundisha badala ya kuuliza swali. Tafadhali, wakati ya kufundisha tunaiwacha nyuma, tunasonga mbele wakati wa kuuliza na kujibu. Wewe mwenye unajibu nakupatia dakika 3, na wewe mwenye unauliza nakupatia dakika 2, usizidishe dakika 2. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho umeweza kusikiliza na unaona ya kwamba kinafaa kiweze kujibiwa ama kufafanuliwa zaidi, ni nafasi ya wewe kuweza kuuliza. Ninaweza kuleta Mwalimu Amos kuuliza swali.
Niko na maswali manne. 1:26 kitabu cha Yohana. Nimekuwa nikiandika mwalimu akifundisha hapa, Mwalimu Joseph. Langu naelekea kwa Mwalimu Joseph direct. Alafu 33. Je, kuna ubatizo mwingine kando na maji? Hebu soma hiyo andiko tafadhali msomaji.
Umepata.
Yohana 1:26 alafu usome na 30.
Yohana akawajibu akasema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuielekeza kandamu ya kiatu chake.
Ndio. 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 33.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji.
Ndio.
Huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Shika hapo. Sasa niko na maswali matatu. Ninaomba niulize hiyo nijibiwe, niulize ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo dakika 2 tu mbio mbio. Na ubatizo mwingine kando na wa maji. Ama unakubaliana na Yohana bila anasema?
Bwana wetu na atukuzwe. Mimi nafurahia pia maswali yakija hivyo kuonyesha mtu alikuwa anasikiliza. Kwetu tumejifunza hapa, Mwokozi alipokuja kubatizwa, tumeona alibatizwa tu mara moja, kama vile tumesoma hiyo kitabu cha Mathayo 3:13 akiendelea, walipomaliza, alipotoka ndani ya maji, ndiyo Roho alifanya nini? Alikuja juu yake. Na ndio ilinifanya nisome kitabu cha Matendo 5:32. Aliye na uwezo wa kupeana hicho kitu ni Baba. Na pia zaidi ya vile tukisoma Injili ya Yohana hiyo 17, ukianzia huo mstari wa 6 ukiendelea, unasikia Mwokozi anasema yeye alipokuwepo watu wengine hawangelikuwa na uwezo wa kupokea hiyo Roho. Ndiposa akasema mimi mpaka yanipasa nifanye nini? Niondoke ili nimtumie Bwana wetu. Ukimshitua umwambie nyoka anakuja juu ya miti, mtoto ataangamia. Na tunatumia hiyo hekima kuambia watu wa Bwana, tunasukuma maneno mengine uzito ili nao uone ni nini tunazungumzia ili uweze kuuliza. Na kwa swali la ndugu yetu ya kwamba kuna ubatizo mara mbili ama mara ngapi, mimi najisikia tu turudie hiyo Efeso 4, unasikia tu ubatizo ni mmoja. Yaani Mwokozi alipobatizwa mara moja na akatupa kielelezo, inabakia ni hivyo. Sasa ni bidii yetu tukae vema ili tupate hizo nguvu ziendelee kugenerate ndani mwetu tuweze kufanya hiyo kazi. Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Nitawachia hapo tu kwa sababu tuko na yeye, tunaweza endelesha mada yetu, lakini kwa umati alibatizwa mara moja, na hivyo vyote vile tumesoma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 5:6 mpaka 8 vinajumuika, kimoja kikisha tenda kazi, hivi vingine vinakamilika ndani mwa huyo mtu. Asante.
Swali la pili, simama tu hapo tafadhali. Umenielekeza vizuri sana, ukasema maandiko vile imesema kwamba anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho. Umekubaliana na hiyo? Asante. Swali langu la pili linakuja katika kitabu cha Luka 12:50. Tayari Yesu ashabatizwa, na nilisema ubatizo ni moja, lakini una viungo viungo kadha nikataja. 12:50 Yesu anasema,
lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa.
Shika hapo, nisaidie, ni ubatizo gani anaongelea? Juu ashaikuwa ndani ya maji tayari.
Asante. Na pia nataka pia wewe ukumbuke kuna vijana wawili walikuwa mtu mmoja ambaye kuna kitu aliomba na
38.
Yesu akamwambia, hamjui mnaloliomba.
Ndio. Ndio.
Mwaweza kukinywea kikombe nikinywacho mimi?
Ndio.
Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Ndio.
Wakamwambia, twaweza.
Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, kikombe nikinywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Ndio. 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 Shika hapo. Ashabatizwa katika maji. Sasa aka anaongelea ubatizo wa dhiki. Umesema ni yeye peke yake. Sasa hapa anasema Vile yeye amepitia hiyo ubatizo ya dhiki, hawa nao watapitia hiyo dhiki ambayo yeye alipitia. Je, unakubali au la?
Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Ukisoma hiyo Injili ya Isaia 53 yote, nakupa tu kwa free time yako, utaona vile walivyojaribu kutupangia. Sasa ni hiyo tu ndio hali ambayo Mwokozi alikuwa amekuja kututetea sisi, kwa sababu hatukuwa na mtu aliye na uwezo kama wake ili atukomboe. Na ndiposa tunaposherekea meza ya Bwana ambayo tunaita Pasaka, ni kushiriki pia na tuwe na huo ufahamu alifanyiwa nini na nini ndio tukaweza kupata hiyo damu. Bwana wetu na atukuzwe. Sasa usiposhiriki hivyo unakuwa haujaungana na yeye. Ndio naona katika kitabu cha Yohana 6 hii 53 na 54 anajaribu kutuelezea kitu ili tuweze kufiti ndani mwake. Naomba msomaji, Yohana 6 53 na 54. Sasa wanatuhimiza pia tuwe tunaiga vile alivyotupa hiyo njia, ndiposa tuwe tuko pamoja na yeye.
Yohana 6
53 na 54.
53 na 54. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Sasa waamini kwa sababu wanaambiwa.
msipoula mwili wake
Sasa tusipoula huo mwili wa Mwokozi, huyo mwana wa Adam,
mwana wa Adamu, na kukinywea damu yake, na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
na kukinywa damu yake, sasa tutakuwa hatuna uzima. Endelea.
Aulaye mwili wangu
Sasa tunapoula huo mwili tunaendelea kukumbuka vile Mwokozi alipotezwa na ni kwa ajili ya sisi, na tunashiriki hivyo ili kudhihirisha tuko pamoja na yeye.
na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Sasa tunaposhiriki vile ametuonyesha namna hiyo, na pengine ni jambo geni kwako, pengine huwa haujashiriki hiyo meza ya Bwana, pengine tu utake kujua zaidi ndio uweze kujua, lakini kuna challenge pale, kwa sababu pale nyuma Pasaka ilikuwa ni kakondoo, lakini Mwokozi akaondoa akawa ni yeye hiyo Pasaka wetu. Sasa ni tufuatilie hivyo. Swali lingine, na sijui pia ninapojibu kama anaridhika, kama hajaridhika pia ni vizuri arudie ili tuendelee kumpa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi tena? Marko oh, sawa. Ha? Oh, sawa, asante. Katika okay, ninaambiwa ni jaribu kusema kwa nini sijaridhika pale. Mwalimu wangu, Mwalimu Joseph, nakushukuru sana vile maandiko yanasema, lakini katika ubatizo wa dhiki hiyo usitupeleke katika hiyo meza ya Bwana, kwa sababu hii dhiki ni lazima uipitie katika mwili wako. Yesu alipitia katika mwili wake. Tunakunywa tunakumbuka. Nikisisitiza nasema hivi, hapo imesema mtakinywea na mtabatizwa. Sasa inamaanisha Petro lazima pia wapitie hiyo uchungu ambayo Yesu alipitia. Ndipo alikuja akawaambia hapo lazima watapitia hiyo dhiki. Sasa nilikuwa nataka tu anijibu ndio au la, kwa sababu maandiko inasema katika Mathayo 5:37 inasemaje? 5:37 Mathayo inasemaje?
5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
Bali maneno yako yawe ndio ndio, sio sio, na yazidio hayo
sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
ndio, yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Sasa ilikuwa tu useme ndio walipitia hiyo dhiki, full stop. Barikiweni.
Kwa hivyo ninataka kufanya marekebisho hapo kidogo, kwa sababu kumekuwa na hiyo udhaifu kidogo tangu tulipoanza mdahalo huu. Walimu wamekuwa na hiyo mazoea kwamba ukiuliza swali anaanza kutoa maelezo kabla ya kujibu. Kwa hivyo naomba ya kwamba muulizaji anapouliza swali, mwalimu unaposimama usipoteze muda mrefu, enda straight kwa kujibu, kwa sababu wakati ya kufundisha uweza kukamilika. Kwa hivyo kama ulitumia wakati wako mbaya, saa hizi tunataka majibu.
Kwa hivyo kama kuna swali kutoka kwa mwalimu ama mwalimu nafikiri aliuliza yote. Yeah. Kuna swali?
Basi nawasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo?
Hatujambo.
Nashukuru sana kwa mikutano haya na mambo ambayo tunauliza ni mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa leo kama hiyo ubatizo, na tunashukuru tunapozidi kufunuliwa kupitia kwa walimu. Na swali yangu ilikuwa ni hii, mimi sitakuwa upande hii, ni hii. Swali yangu ni nyepesi tena ni rahisi. Je, ubatizo inaosha dhambi? Mwalimu yeyote, hiyo ndio swali yangu. Je, ubatizo inaosha dhambi? Kwa sababu nimekuwa nikisikiza nikikaa pale,
Karibu sana mwalimu. Mwalimu Kemboi, uweza kutusaidia hapo.
labda kama kuna mwenye ataweza.
3:15 Petro wa kwanza, soma. 3:15 Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 3:15
Ndio. Inasema namna gani?
inasema
Ndio.
muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndio. Ndio. Asante sana. Ameuliza sasa, umeona nimeinua haraka kwa sababu maandiko yanasema uwe tayari. Nisaidie Marko 1:8. Mwingine afungue Luka 3:3.
Luka 3:3.
Anzia hiyo.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liondoalo dhambi.
Ndio. Nadhani hiyo imejibu direct. Je, ubatizo unaondoa dhambi? Akihubiri ubatizo wa nini? Soma.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ndio. Nilisema ni moja lakini iko na sehemu tatu. Huyu ni Yohana alitumwa alete ubatizo wa toba iondoayo dhambi. Sawa? Sasa kuna hii ndio sasa umeondolewa nini? Dhambi. Ndio unaona hapo ukisoma katika hiyo Warumi 6, wakati ulitoka pale ulitoka katika mwili mwingi. Sasa ule wa dhambi umefanyika nini? Umekufa. Sawa? Sasa 1 Marko 8 inasema namna gani?
Marko 8:1.
1:8.
1:8.
Ndio.
Biblia yasema, mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Ikawa siku ile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana.
Ndio. Ndio. Hebu soma 4.
4.
4 4.
Marko 4:4.
1:4.
1:4. Yohana alitokea akiwabatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ndio. Iletayo ondoleo la dhambi. Asante, barikiwa mwalimu.
Kwa hivyo nafikiria kwamba kuna mzee hapa ameweza kuinua mkono, Pastor Oyugi.
Wamejibu lakini sijaridhika. Sijaridhika kwa nini? Kwa sababu wacha nijibu mara moja na nifafanue amekosea wapi. Hawa watu wanainua Yohana na ondoleo la dhambi, na Yohana anasema mstari wa 7 ya Marko. Marko, soma.
1 mstari wa 7.
Soma Marko 1 mstari wa 7, anasema hiyo haitoshi.
Akahubiri akisema, yuacha nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza kandamu ya viatu vyake.
Amen. Ndio. Ndio.
Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Haya, tulia kabisa, soma kitabu ya pili Matendo ya Mitume 2:38.
Matendo ya Mitume.
Huyu mtu na hawa watu ni wakora kweli. Hawajazaliwa wakati wa Yohana, wamezaliwa wakati wa Yesu. Tena wakiulizwa swali dhambi inaondolewa na nini? Wanasema inaondolewa na maji.
Ya Yohana mto Jordani. Bwana, hii ni ukora mkubwa. Na tena wanabeza hapa kabisa, wanasema Yesu, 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 dhambi inaondolewa na nini? Kwa maji. Bwana, nyinyi namna gani bwana? Soma haraka. Nyinyi bwana, someni bwana, mtasema, mtarukia mimi na kusema kwamba hati dakika imeisha, imeisha. Mtasoma. Dhambi inaondolewa na nini? Jina la Yesu Bwana. Soma. Si maji na Yohana, si mto Yordani. Mto mmoja utalinganisha na Yesu. Bwana, ushetani hiyo uondoe. Shindwe. Liswa. Haya, soma.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenyu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ili nyinyi sasa hawana roho ndio wanatusumbua.
Nashukuru sana kwa ajili hilo swali
Unatubu inaondolewa kwa jina la Bwana Yesu. Dhambi inaondoka, haiondoki.
Nashukuru sana kwa hiyo nafasi. Kwa hivyo sikutaka ya kwamba tupoteze tutoke kwa mada. Nafikiria kwamba nataka turejee kwa mada. Na omba ya kwamba unaposimama kuuliza swali, uliza swali ambalo na unapo swali lako hakikisha kwamba linaambatana na mada ili lisiweze kutoa walimu wetu katika mada. Kwa hivyo Mwalimu Oyugi alikuwa ametuambia kwamba tunapatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mwalimu Amos akatuambia kwamba ubatizo ni mmoja lakini iko katika viwango vitatu: ubatizo kwa maji, ubatizo kwa roho, alafu ubatizo sijui dhiki. Mwalimu Joseph akawa akatuambia kwamba unapatizwa ubatizo tu mara nayo ni maji, hiyo vitu vingine ni story tu. Alafu Mwalimu Dan pia akaweza kutoa hoja zake. Mimi naposikiliza mahali hapa ninataka jibu, ubatizo gani ndio halali na ni haki? Kwa hivyo sikuwa na mambo atienda nyuma, kando, mbele, katikati, no. Kwa hivyo nataka tu mtu mwenye ataweza mwalimu ataweza kusimama na akanushe ya kwamba hatupatizwi kwa jina la Yesu jinsi Mwalimu Oyugi amesema. Karibu mwalimu.
Mwalimu Dani nimeona ameinua mkono.
Nimeuliza swali. Kwa hivyo nataka tu Mwalimu Dani aweze kukuja tu kukanusha kwamba hatupatizwi kwa jina la Yesu isipokuwa tunapatizwa tu kwa maji na kwa Roho. Karibu mwalimu. Yaani useme ya kwamba si haki kusema ya kwamba tunapatizwa kwa jina la Yesu. Kataa, kanusha.
Asante sana. Basi naposimama hapa kwanza nimekuwa nikisikiza pande zote na ningependa kwanza nisome kitabu cha Methali 22 mstari wake wa 28, 22 28, kitabu cha Methali.
22:28.
Ndiyo.
Biblia yasema, usiondoe alama ya mpaka wa zamani
Aha. Ati tusije tukaondoa alama ya zamani
uliowekwa na baba zako.
Asante sana. Kwa hivyo sisi tuko na baba zetu wa kiroho na tunaambiwa kwamba tusije tukaiondoa, na nikasema ya kwamba imani yoyote ni lazima tuweze kujenga juu ya waliotutangulia. Kitabu cha Efeso 2:20, tupatie andiko. Inasema namna gani? Imesema kwa upesi, tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Kwanza katika utaratibu huu, hii ni fundisho la ubatizo, ina maana ya kwamba ni kuzamishwa ndani ya maji. Neno ubatizo ni lugha ambayo inamaanisha kwamba ni kuzamishwa ndani ya maji. Na Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna kitu ambayo alikuwa ameagiza wanadamu. Akaambia kwamba waende katika ulimwengu wote, wafanye watu wanafunzi, wakiwabatiza. Kwanza wanafanya wanafunzi, wanapatizwa kwa maji. Na unapopatizwa Inamaanisha kwamba umemkubali Yesu Kristo, kwa sababu ubatizo maana yake ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Wakati wa Yesu kuna wenye walikuwa wanataka kupinga ubatizo. Hebu soma kitabu cha Luka 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 kwa sababu ya nafasi. Luka 3:20. Hatuna ubatizo wa bendera, hatuna ubatizo wa kung'oa meno, kwa sababu wao wanasema tupatizo ubatizo wa dhiki, wanataka kutulete tuweze kutolewa meno. Ativumilia tu, hii ni ubatizo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna ubatizo wa kuruka bendera. Kuna wengine hapa juzi wametengeneza supu, wakaambia washiriki wote wachinje kuku. Washiriki wote wakachinja kuku na wakaambia walikuje nayo wachamushe, wakuje nayo kanisani. Walikuwa hawa wachungaji wanakula nyama, washiriki wanakunywa gorogoro moja ya supu, wanaambia umebatizwa. Hiyo hakuna. Ni lazima tuende kwa ubatizo ambao tuliachiwa ndani ya Biblia. Inasemaje?
3:20.
3:23, kitabu cha Luka.
O 20 sio 3:20.
23. Kwa hivyo hatuna ubatizo hizo. Ubatizo ni moja ambao tunasoma katika Biblia ambao ni ya maji mengi. Somo inasemaje?
Tuambiwa kwamba akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
nami nitawauliza ninyi neno moja,
nami nitawauliza nini neno moja, niambieni nyinyi.
niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Ilikuwa ni swali na ilichanganya watu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanapinga ubatizo. Akauliza, ubatizo wa Yohana ilitoka kwa wanadamu ama mbinguni? Wakujibu wakisema haukutoka mbinguni. Hebu endelee, nasemaje?
Wakahojiana wao kwa wao
Sasa wakaanza kuulizana, tukisema ilitoka kwa wanadamu watu waliamini. Endelea.
wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni,
Ndio. Kama tukilisema ilitoka mbinguni, atasema
atasema basi hamukumwamini.
mbona hakuamini?
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupika kwa mawe.
Ndio. Kwa hivyo hapa kulikuwa na challenge kubwa sana. Kwa hivyo ubatizo wa Yohana ilitoka mbinguni na Yesu akafuata njia hiyo ili aweze kutimiza haki. Kwa hivyo katika process ya kuamini Injili, katika njia ya wokovu kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuamini. Hatua ya pili ni kutubu. Hatua ya tatu ni kubatizwa. Na hivi ndivyo mitume walihubiri. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37. Naona masaa yangu imeenda. Hiyo ndio andiko ya mwisho kabisa. Inasemaje? Mimi nakubali ubatizo wa maji mengi na hakuna ubatizo mbili. Ubatizo ni moja. Soma inasemaje? 2:37, kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati mitume walipokuwa wakihubiri, watu walipoamini waliwaambia namna gani? Soma kwa upesi. Ndio.
Biblia yasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro ambaye ndio alikuwa mhubiri na mitume ambao walikuwa pamoja kupeleka Injili, sasa tufanyaje ndugu zetu?
na mitume wengine, tutendaje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
Ya kwanza, kwanza mutubu kwa jina la Yesu Kristo.
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Kwa hivyo akawaambia kwamba tubuni nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo
Tubuni,
tubuni nanyi mtapokea kipawa cha Roho.
tubuni mkabatizwe
Ndiyo hapo sasa. Tubuni, nafikiri ulikuwa umeruka. Asante.
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
Inasema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tubuni, alafu baada ya kutubu nini inafuata?
mpate ondoleo la dhambi zenu.
Kubatizwa. Alafu wapate nini? Ondoleo dhambi.
Ondoleo.
Kwa hivyo hauwezi ruka ubatizo wa maji, utakuwa umeenda kinyume na neno la Mungu. Asanteni kwa nafasi yangu.
Mwalimu, simama tu hapo tafadhali, dakika tu moja.
Asante, asante.
Na nataka tukue wa ukweli, kwa sababu mstari unaotoa unasema tutubu, alafu watu wanapopatizwa wapatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na wewe unaposimama unasema tupatizwe kwa maji.
Ndio. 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 Inasema hivi.
Tusome.
Okay, turudie. Turudie hapo inasema, sikiza. Ngoja, ngoja, ngoja. Soma hapo kwanza. Usiende, inasema. Ndio soma.
Biblia yasema,
Sasa sikiza ndugu yangu. Yote ni sawa. Hakuna kubwa na hakuna ndogo.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, sasa sikiza, kwanza tubuni.
tubuni mkabatizwe.
Kwanza ulipoanza inasema waliposikia wakachomwa mioyo.
Wakauliza Petro, tufanyaje ndugu zetu? Akasema nini? Tubuni.
Tubuni mkabatizwe,
Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza ni kutubu, hatua ya pili ubatizwa, hatua ya mwisho.
kubatizwa, kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo tunapoenda kubatiza, ngoja sasa, sikiza, nataka kuelezea pale. Ngoja sikiza.
Mwalimu, nataka nisikilize.
Ngoja.
Mwalimu, tafadhali.
Wacha Biblia iongee.
Nataka tu nikuelewe.
Ndio.
Na itakuwa ni makosa sana kama utaeleza kwa muda mrefu na nisielewe.
Sitaeleza. Ndio. Asante.
Mwalimu alisisitiza ya kwamba tunabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niamini ya kwamba mwalimu anaamini ya kwamba Yesu ndio hayo maji. Kwa hivyo maandiko yanaposema tupatizwe, ni tupatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ambayo wewe unaposimama unasema tupatizwe kwa maji. Ukizingatia hiyo mstari.
Amina. Nafikiri venye wacha nimuelezee vizuri. Asante mwalimu. Kwanza kuna hatua tatu katika wokovu. Kwanza niongezea andiko ingine ndio aweze kuelewa. Na huwezi ruka hii. Ukiruka hii sijui utaenda na njia gani. Yesu anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Marko 16:15. Mwalimu, naenda kwa maandiko.
Nafikiria kwamba nataka tumalize hiyo mstari.
Ndio. Asante.
Tunataka ujibu
Nataka nirudi hiyo mstari inaelezea the same same.
kabla ujibu hiyo swali. Nitaka uambie kikao hiki kama unaamini ya kwamba Yesu ndio maji ya uzima wa milele.
Amina.
Unaamini hivyo?
Naamini ya kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Lakini hakuna mahali nasema mimi singependa kuongeza, kwa sababu ukisoma Methali nasema usiongeze maneno yangu.
Na mimi si mwalimu.
Yaani anasema Asante.
Mimi si mwalimu, lakini mwalimu alikuwa amesema kitu ya kwamba Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima.
Ya.
Nafikiria kwamba nataka tuamini hivyo.
Sasa mimi singeweza kuingia pale Yesu ndio chemchemi. Tunaongelea mambo ya ubatizo.
Kwa hivyo wakati unapopatizwa kwa huyo mwenye ni chemichemi, uzamishwa katika hiyo chemichemi ambayo ndio maji.
Ndio. Ndio.
Pia utakuwa umepatizwa. Ndio maana nataka huyo,
La hasha.
kwa sababu Biblia inasema kwamba tunapatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa hapa kuna hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tumeweza kuambia kwamba ni kumwamini, kutubu,
Yes.
batizwa katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Na hiyo ndio mwalimu
Kwa sababu huyu jamaa anapoamini, anapopatizwa, amekufa pamoja na Kristo, na sasa amemwamini hiyo Kristo, kwa sababu maana ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo.
Yes.
Kitabu cha Wakolosai 2:12.
Na nafikiria kwamba ndio tuweze kukupata nguvu ya kuweza kumnyamazisha huyu mwalimu.
Sasa wacha mwenzangu, naona kuna mwalimu hapa anataka kuamka.
Ni vizuri tukiri ya kwamba
Mwalimu, karibu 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 mwalimu.
Kwanza ninaona kwanza mkutano inaharibika kabisa. Alafu jambo lingine nasema hivi, kuna utaratibu wa mkutano wa muadhara. Kuna muadhara mara mbili, sawa eh? Ama mdahalo ya nipe nikupe kwa kiti, hiyo ni mdahalo wa kwa nipe nikupe, hiyo inaitwa mdahalo. Na kuna mdahalo wa pili ya sema muda wako uishe, niseme muda wangu uishe. Sasa yenye nyinyi mmeanzisha, tulianza vizuri ya kwamba sema muda wangu uishe, niseme muda wangu uishe. Sasa ikafika mahali ya nipe nikupe. Sasa mngetuambia mnataka gani? Jambo lingine kuhusiana na ubatizo ambao mnalazimisha Yesu ni maji wa uzima. Mwalimu, kwanza ungejibu ndio, Yesu ni maji wa uzima. Sasa kama Yesu ni maji wa uzima, si tumuulize Yesu mwenyewe sasa utaratibu gani ni wa ubatizo ambao wewe unastahili sisi tufuate? Hivyo tu, hiyo ingekuwa tu kitu nzuri. Sasa kitu cha kwanza, mmetoa Matendo ya Mitume. Hebu nipatie Isaya 28:13. Isaya 28:13. Nijibu hii swali ya huyu mzee. Na huyu mzee tujibu yeye, na mimi nakwambia mzee, ukikubali, naona wewe ni kichwa ngumu, utakubatiza na maji moto. Kubali tu. Ndio tusikubatize na maji moto. Hebu soma andiko hiyo, Matendo ya Mitume 28:13. Ungekuwa umefika Isaya 28:13.
Umesema Isaia. Inasema hivi, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao
Ehe. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwetu itakuwa hivi, amri juu ya amri, Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni.
litakuwa hivi, amri juu ya amri, Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, huku kidogo na huku kidogo
Ati nini? Huku kidogo. Sasa simama hapo. Kumbe neno la Mungu tukisoma ili tuelewe na tupate majibu, tunasoma hapa kidogo na hapa ili tupate nini?
kidogo, majibu.
Sasa rudi hiyo Matendo ya Mitume 2 yenye ulisoma sasa. Tujibu sasa. Matendo ya Mitume 2:37. Najibu mzee straight forward. Yaani hakuna kuongeza kachumbari. Soma andiko.
Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendaje ndugu zetu?
Ati waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tufanyaje sisi?
Petro akawaambia,
Sasa hapo ndio ilikuwa swali. Petro akawaambia, kitu cha kwanza mkatubu, mkafanyaje?
tubuni mkapatizwa, mkapatizwe,
Kumbe kuna kutubu na kuna kupati.
kupatizwa,
Sasa wanabatizwa kwa jina la nani?
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Simama hapo. Kumbe wanabatizwa kwa jina la Sasa hii tungeuliza, wanapobatizwa kwa jina la Yesu wanabatizwaje?
Yesu.
Unaona eh? Sasa tuulize sasa, tusome Biblia imesema huku kidogo huku kidogo. Sasa wanapobatizwa kwa jina la Yesu wanabatizwaje?
Ndio.
Matendo ya Mitume hiyo hiyo tu 10:47. Wanapobatizwa kwa Yesu nini ndio inastahili kuhusika? Wanapobatizwa kwa jina la Yesu 47. Soma inasemaje?
10:47 inasema hivi:
Ehe. Na huyo huyo ni Petro tu, ule Petro mwenye amejibu hapo.
ni nani awezaye kuzuia?
Ati kumbe wanapobatizwa kwa jina la Yesu wanabatizwa, mtu azuie kwa nini?
Nani awezaye kuwazuia maji hawa wasipatizwe?
Kumbe wanapobatizwa kwa jina la Yesu wanabatizwa kwa wanabatizwa kwa jina la Yesu kwa nini?
Kwa maji, kwa maji,
Wanabatizwa kwa jina la Yesu kwa nini?
kwa maji,
Sasa wanaingishwa ndani ya nini?
maji.
Sasa tuulize sasa, ama muda umeisha.
Mzee nini mic? Pewa huyo mzee mic tafadhali.
Ndugu zanguni, swali ilikuwa rahisi kabisa, tena si kwa Mwisraeli, ni kwa Yesu mwenyewe. Bwana, huyu mtu alipewa nafasi kama shetani ili apinge Yesu moja kwa moja, kwamba Yesu hana ubatizo, anayo. Ndugu zanguni, kama mtu anapinga Yesu na anapinga Mungu na anapinga Yohana, Samsoni ni nani? Twende kazi sasa. Jamani, tulia nijibu huyu mtu. Sasa wacha niseme hivi. Yohana 3, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 na 4. Alafu mwingine kwa sababu ni haraka, mwingine atitafutie Yohana 3:18. Utasoma mfululizo kabisa.
Matendo ya Mitume 1
Matendo ya Mitume 1:4 na 5. Yesu anafafanua.
4 na 5 inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ehe. Haraka sana bwana. Ndio. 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 Mathayo 28, haraka kabisa. Nani anayo bwana? Someni haraka na msinikate. Sababu nyinyi ndio mnataka jibu. Mnaruka jina la Yesu mnapinga.
28 10 na
28 mstari wa 19. Sababu Yesu ndiye anasema.
wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Sasa jina la Yesu ni ubatizo. Haya, twende mstari wa 18 wa Yohana 3:18. Mwenye anakataa kwa jina la Yesu haifanyi.
3:18. Yohana 3:18 yasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Ehe. Ndio. Kwa nini? Leo amesema jina la Yesu Kristo haibatisi mtu. Na tulisoma Matendo ya Mitume 19. Jina la Yesu ni ubatizo. Wale waliobatizwa na Yohana wakupokea Roho, wakabatizwa kwa jina la Yesu. Bila shaka ikawa ni jina la Yesu ni ubatizo. Haya, soma 28, maliza. 28 nini? 28 Yohana 3, Yohana 3:28. Nini 36? Soma Yesu amesema anahukumiwa, ambaye anakataa jina la Yesu haiwezi fanya kitu.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Yohana ndiye anasema, si Yesu sasa.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia.
Sasa wewe unapinga Yesu jina lake mchana, ghadhabu Yesu anasema unahukumiwa. Yohana anasema ghadhabu ya Mungu inakukalia.
Asante sana mwalimu, naona walimu wengine wameinua mikono na nafikiria kwamba mwalimu, tupishe mwalimu Joseph aweze kuweza kukanusha au kuunga mkono.
Bwana na asifiwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana ni mwema ambaye anatufanya ili tuweze kusikiza wenzetu vile wamekwama, nasi tutafute ngazi ya kuweza kuwatoa.
Mwenye anaangalia wakati tafadhali aniangalie vizuri.
Wameuliza katika hilo jina wakati wa ubatizo, ndio nilijaribu kugusagusa tu nikijua mtashika, na zaidi ya yote nimesema nimekaa na wasomi ambao hatungelirudia rudia sehemu, lakini kwa sababu tumegundua hamsomi, sasa inabidi turudie muweze kusikia. Bwana wetu na atukuzwe. Nitakupa kitabu hiki kwanza, hiyo Matendo 8:12, kwa sababu pia nimeona kuna tatizo, watu wanabatiza watoto wadogo. Nataka tuanzie pale ili tusonge hatua nyingine, ili tunapofanya uamuzi wa ubatizo hautakuwa umesukumwa na wazazi ama kanisa ama rafiki. Soma hiyo
Matendo ya Mitume 8:12.
12.
Lakini walipomwamini Filipo akisuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume
Ehe. Ehe. Ndio hivyo. Wanaume, sio watoto, na wanawake, yaani watu wazima ambao wanaweza kwenda mtoni wabebe maji ndoo ya lita 20, wana uamuzi, wakikuta kitu kibaya waweze kusema ni kibaya.
na wanawake.
Bwana wetu na atukuzwe. Sasa ninarudi kwa jambo hili tena, hiyo hiyo Matendo 8 tena, huo mstari wa 16, tuone wanabatiza kwa jina gani, ili tusikwame kitabu cha Mathayo 28 tukwame pale, tunataka tuwaondoe pale.
Kwa maana Matendo ya Mitume
8:16.
16 yasema, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
Wanabatiza kwa jina la,
Wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
lakini pia mkumbuke kitabu cha Wafilipi 2 ndio Mungu alipeana hayo mamlaka kwa Mwokozi. Sasa tusipoelewa hivyo, nashukuru ndugu Dan, maandiko tunachukua hapa kidogo hapa kidogo ili tuweze kukamilisha mada yetu.
Asante sana.
Usisome kama gazeti, soma kulingana na haja yako. Nyumba yetu ina vyombo vingi. Unataka kuvaa nguo, utabeba sanduku lote uvae ama utafungua utoe nguo?
Mwalimu, nafikiri muda wako ulikuwa umekamilika, na kwamba tuweza kuenda na mpangilio huu ya kwamba walimu wameweza kuuliza maswali mengi, tunataka kubisha audience pia waweza kuuliza maswali.
Nashukuru sana.
Kwa hivyo kuna udhaifu kidogo. Saa hii mada si mara ya kwanza kuweza kuijadili, na kitu ambacho kiliweza kurudisha hii mada nyuma ni kwamba Mwalimu Oyugi alisisitiza kupitia kwa maandiko ya kwamba watu wanapatizwa, lakini wanapatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwalimu Joseph alikuwa ameweza kuthibitisha kwa maandiko ya kwamba watu wanapatizwa na ni ubatizo ni mmoja, lakini ni wa maji. Na pia tumekuwa na Mwalimu Amos tangu mwanzo akawa anasisitiza ya kwamba ubatizo ni mmoja, lakini ni mara tatu. Kwa hivyo tulitaka mwalimu mmoja aweze kututhibitishia kati ya hao walimu watatu ni nani ambaye anasema ukweli. Nafikiria kwamba hiyo ndio kitu ambacho lengo letu. Kwa hivyo nataka niweze kumruhusu audience mmoja aweze kuuliza swali wakati walimu wanaposimama kujibu, wanajibu swali.
Wow, Bwana asifiwe. Pole, nilikuja kuchelewa lakini nimefika. Bwana asifiwe. Mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Bwana asifiwe. Kuna swali limekuja pati walimu, sisi wanafunzi tumengoja kwa nyinyi walimu.
But walimu mnazunguka kwa jibu tu moja hiyo tu, lakini hamtoi jawabu. Bwana asifiwe. Jawabu mnalo, lakini hamtaki kutupea. Huyu ameuliza unabatizwa kwa Roho kwa Yesu Kristo, si ni ukweli? Na Yesu Kristo ni nini? Already yeye ni maji. Kwa sababu ukishabatizwa, hata kama Mkristo mwenye haka hapa yoyote ile, lazima umepita ndani ya maji. Na wakati wanaenda kukubatiza wanasema unakufa na Yesu, unafufuka na Yesu. Kumaanisha Yesu ndiye maji ya usi. Sasa mnajibu lakini mnatukoroka tu, mnatukoroka tu. Ni swali moja mmesimamia. Bwana asifiwe. Swali langu lilikuwa linakuja lakini hata kidogo lipotee. Walikuwa wamesema unashiriki meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana kuna mtu yoyote tu yule anaweza shiriki ama Mkristo ndiye anaweza shiriki? Na je, ni kama anaweza shiriki hiyo meza na sichaamini, je, kuna pahali nitasaidiwa ama sitasaidiwa kupitia kwa hiyo meza ya Kristo? Asante.
Utampatia Amos Elijah aweza kujibu hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe. Ameuliza kwamba meza ya Bwana, na unajua meza ya Bwana hii inaonyesha damu, si ni kweli? 26:26 kitabu cha Mathayo, lazima tujibu na maandiko.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndio. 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 Ndio.
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki.
Ndio. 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 Sasa hapa kuna watu aina tofauti. Unajua katika ulimwengu wa kiroho kufundisha, unafundisha watu wote, lakini mbegu zingine zilianguka kwa mwamba, mahali pa udongo mzuri, njiu, ndege wakachukua. Sasa yule ambaye anaamini anaagizwa anywe hiki kikombe, na huo kinywa, maandiko inasema kwamba munywe hii kwa ajili ya ukumbusho. Lakini hapo wakati inasema hii damu inaonyesha dhiki ambayo Yesu alipitia, na inaonyesha pia sisi dhiki ambayo tutafanya nini, tutapitia. Bwana Yesu asifiwe. So yule ambaye anaamini Yesu ndio anapokea hiyo kikombe kulingana na hiyo swali ambalo mpendwa ameweza kuuliza. Alafu nataka kusema jambo kidogo tu hapa, kulingana na jambo kidogo tu nitasema, nisaishe mahali kidogo tafadhali. Nisaidie 5:5 ya Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 5:5 inasema, basi yeye aliye na mjane wa kweli kweli amewachwa peke yake.
Hebu rudi juu. Moja. Mzee.
Mzee usimkemee.
Mzee usimkemee. Sasa hapo ndio nimetaka kusema. Mzee usimkemee bali
umuonye kama baba.
Ninaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu nimeona mzee amelemewa bwana. Anasema mzee mzee, lakini maandiko yanasema mzee usimkemee bali umuonye kama baba. Sasa tumia neno baba. Namba 2, Wakorintho.